Kwa nini mapepo matajiri hawaangukagi mapepo? Umewahi kujiuliza swali kwa nini? Njoo sasa chini, mimi huku na wewe sasa. Chini ya meza. Kila kitu kina sababu. Usiogope kujiuliza maswali. Haleluya. Na kama unayaonaga haya, sio mimi tu kwamba nasema na wewe unayaonaga. Kwa nini usijiulize hayo maswali na upate nafasi wakati mwingine ya kumuuliza Mungu? Okay, Mungu kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hawa matajiri mara nyingi sana anaweza akakaa pale mbele, mnaita moto moto moto, amekaa tu alafu anashangaa, I say, hey, watu wana mapepo eh? Sasa sio kwamba yeye hana mapepo, anayo, lakini kwa nini yale mapepo hayalipuki? Kumbuka kitu ambacho nataka nikuonyeshe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, sikiliza. Unavyozidi kupanda juu kuinuliwa, ndivyo kuna aina ya mamlaka fulani ya pepo haiwezi kukuhendo kwa sababu ya ufahamu wao. Tunaenda sawa sawa? Kwa sababu ya ufahamu wao. Kwa hiyo hatua mpya unakutana na shetani mpya pia, unakutana na pepo mpya pia. Haleluya. Kwa hiyo huyu mtu anapokuwa ameanza kuinuka, ana hela, ameanza kufanikiwa, Biblia inakuonyesha hiki kitu, inasema fedha ni ulinzi, si ndio? Kwa hiyo anakuwa na aina fulani ya ulinzi ambao kuna aina fulani ya pepo hawa wa kawaida wanaosumbua watu wasio na hela hawawezi kwenda kwake. Nilipojifunza kitu kama hiki nilikasirika sana. Nilisema mimi kwenye maisha yangu sitakuwa maskini. Nilisema hivyo. Na kwa sababu pepo wa namna hii anapoingia ndani ya mtu, yeye hajuagi kufanya maendeleo. Sijui unaelewa kitu nasema? Yaani yeye kazi yake ni kufanya uharibifu. Yaani ni kuharibugi tu. Yaani yeye ni uharibifu tu, ni kuharibu, ni kuharibu. Kwa nini? Kwa sababu hana akili hata moja ya kufanya maendeleo. Lakini pepo anayekaa kwa tajiri ana uwezo wa kumsaidia hata kupata mawazo wapateje hela ili wakafanya uharibifu vizuri wanavyotakiwa kwenda kufanya. Na hii mipepo ina akili. Hata kama likiingia kanisani, kwanza lazima liangalie, okay, nataka kujua hapa hivi kuna mtu anaweza kunitoa hapa? Ndio maana hutapenda. Ndio maana maskini kumwombea tajiri ni kazi ngumu sana kuliko unavyofikiri wewe. Kwa sababu kuna kitu ambacho anacho wewe huna, pamoja na kwamba una Yesu ndani yako. Unataka ufike hicho kiwango, manake lazima ujilishe sana. Sijui tunaenda sawa sawa? Ujilishe sana kiroho ili uweze kusimama mbele ya huyu tajiri alafu mwambie down na akaenda down. Vinginevyo huwezi. Niamini mimi ninachokwambia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda.